Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Januari 12 ya kwamba vikosi vyake viliteka kijiji cha Yantarne katika jimbo la Donetsk pamoja na huko Kalinovi huko mkoani Kharkiv nchini Ukraine. Ukraine haijatoa maoni yoyote kuhusu madai hayo ya Urusi ya kuteka kijiji cha Yantarne pamoja na huko Kalinove mkoani Kharkiv. Hivyo pia madai ya Urusi bado hajaweza kuthibitishwa rasmi kutoka mamlaka za Ukraine. Vikosi vya Moscow vimeongeza shinikizo katika eneo la mashariki mwa Ukraine, huku pia vikosi vya Ukraine vikijikuta vikizidi na kuzidi nguvu zaidi. Yantarne iko karibu kilomita 10 kusini mashariki mwa mji wa Kurakhove, karibu na kuzidiwa kabisa na vikosi vya Moscow. Jeshi la Ukraine hivi pia majuzi lilisema ya kuwa linaendelea kushikilia nyadhifa katika kiwanda cha nguvu za joto cha huko Kurakhove. Mtangazaji mmoja wa propaganda wa Urusi siku ya Januari 10, yeye alishiriki picha zinazoonyesha wanajeshi wa Urusi wakiinua bendera juu ya majengo yaliyoharibiwa wakidai kuwa ni eneo la huko Yantarne. Tovuti ya ufuatiliaji wa vita ya Ukraini maarufu kama Deep State ilisema ya kuwa hali katika kijiji hicho bado inafafanuliwa bila kuthibitisha wala kukanusha kupoteza kwa Yantarne, huku pia kundi la vikosi vya Khortytsia la Ukraini liliweza kuripoti mashirikiano katika eneo hilo mnamo Januari 12 ya mwaka huu. Kijiji cha kaskazini mashariki cha Kalynove kiko kwenye ukingo wa magharibi wa mto Oskil na kaskazini mwa Kupiansk, ambacho ni kitovu muhimu cha vifaa kilichokombolewa na Ukraini wakati wa shambulio la kukera katika msimu wa vuli wa mwaka 2022. Vikosi vya Urusi pia vimekuwa vikijaribu kulazimisha mto Oskil kwa miezi kadhaa katika jaribio la kuwazidi wanajeshi wa Ukraine. Naye Andriy Besedin ambaye ni mkuu wa utawala wa kijeshi wa Kupiansk alisema mnamo Januari 9 mwaka huu ya kwamba wanajeshi wa Moscow wanajaribu kupata daraja katika mji wa Dvorichna kwenye ukingo wa magharibi wa mto huo unaoshikiliwa na Ukraine. Besedin pia alisema ya kuwa vikosi vya Urusi sasa viko ndani ya kilomita 2 kutoka viunga vya Kupiansk, akiongeza kuwa hali ni ngumu zaidi katika eneo hilo. Naye msemaji wa Pentagon wa kuitwa Patrick Ryder kutoka huko nchini Marekani binafsi pia amekiri mafanikio ya Urusi kwenye uwanja wa vita katika kipindi cha operesheni maalum ya kijeshi huko nchini Ukraine. Nukuu, kweli unajua tunachokiona kwenye uwanja wa vita ni kwamba unajua haswa mashariki Urusi imepata mafanikio kadhaa katika maeneo hayo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia iliweza kusema katika tarehe 6 mwezi huu ya kwamba vikosi vya Urusi vilikomboa mji wa Kurakhove katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambako pia miji ya Avdiivka na Ugledar ilikombolewa mwaka jana 2024, ambako waziri wa ulinzi wa Urusi wa kuitwa Andrei Belousov alisema tarehe 16 mwezi uliopita na mwaka uliopita ya kwamba hasara ya jumla ya Ukraine katika kipindi cha operesheni maalum ya kijeshi ilikuwa imefikia karibu wanajeshi milioni 1 katika uwanja wa mapigano baina ya vikosi vya Urusi na Ukraine tangu kuanza Februari ya mwaka 2022. Na pia hivi majuzi makamanda wa ngazi mbalimbali wa Ukraini wameelezea mara kwa mara hali ya sasa kwenye mstari wa mbele kama changamoto kubwa zaidi, ambako pia tarehe 19 mwezi uliopita 2024, kamanda mkuu wa jeshi la Ukraini anayefahamika kama Alexander Syrskyi alisema katika mazungumzo ya simu na mkuu wa wanajeshi wa ulinzi wa Uingereza anayefahamika kama Admiral Tony Radakin Ya kwamba hali ilisalia ya wasiwasi katika mstari wa mbele dhidi ya vikosi vya Urusi. Pia jeshi la Ukraine limeripotiwa kushuka kwa mwaka wa pili mfululizo katika ukadiriaji wa majeshi ya juu zaidi duniani yaliyokusanywa na Global Firepower, kinyume chake ambako pia Urusi imeshika nafasi ya pili kwa zaidi ya muongo mmoja sasa. Katika nafasi yake ya mwaka huu ya nguvu za kijeshi, kituo cha uchambuzi kimeweka jeshi la Marekani la kwanza na alama ya Power Index ya 0.0744, ambapo 0.000 inachukuliwa kuwa kamili, ikifuatiwa na Urusi yenye alama 0.0788 na China katika nafasi ya tatu na alama sawa, ambako pia Ukraine yenyewe inashika nafasi ya 20 ikiwa na alama 0.3755. Kiashiria cha mwisho kinahusiana kinyume na nguvu ya kijeshi ya taifa hilo. Tathmini ya mwaka jana iliweka Kiev katika nafasi ya 18, huku pia vikosi vya tatu vya juu vikisalia bila kubadilika, ambapo mnamo mwaka juzi 2023 Ukraine pia ilishika nafasi ya 15. Tovuti hiyo ambayo imekuwa ikichapisha makadirio ya kila mwaka ya vikosi vya kijeshi takribani 145 tangu mwaka 2006 inadai kuzingatia uchambuzi wake juu ya uwezo wa kila taifa wa kufanya vita katika ardhi, baharini na angani unaopiganwa kwa njia za kawaida, ikimaanisha kuwa silaha za nyuklia za nchi ikiwa ina moja haileti maanani matokeo yanajumuisha maadili yanayohusiana na wafanyakazi, vifaa, maliasili, fedha na jiografia, huku pia ikiwasilishwa na sababu zaidi ya 60. Akizungumza katikati ya mwezi Disemba mwaka uliopita, Valery Gerasimov ambaye ni mkuu wa wafanyakazi wakuu wa Urusi alikadiria ya kuwa tangu mzozo wa Ukraine ulipozidi Februari ya mwaka 2022, Kiev ilikuwa imepata hasara karibu milioni 1 katika suala la wafanyakazi na kupoteza takriban mizinga 20,000 na magari mengine ya kivita. Kulingana na jenerali huyo, amesema wakati Marekani na washirika wake waliongeza kwa kiasi kikubwa kiwango cha usaidizi wa kijeshi kwa Ukraini, vikosi vya Urusi pia viliendelea kuwa na nguvu kwenye uwanja wa vita. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya ndani mwishoni mwa mwezi uliopita, Vladimir Shailov ambaye ni kamanda wa zamani wa kampuni ya tatu katika kikosi cha 134 cha ulinzi wa eneo tengefu la Ukraini alidai ya kuwa nchi hiyo imekoma kuwepo kama serikali inayofanya kazi kutokana na kuenea kwa rushwa na usimamizi mbovu kwa uongozi katika Kiev. Na Volodymyr Zelensky pia binafsi alionya ya kwamba kwa kuzingatia matatizo hayo, hivi karibuni pia majeshi ya Kiev yanaweza kulemewa na kusonga mbele kwa askari wa Urusi na kuruhusu jeshi la Moscow kufika hadi kwenye mto Dnieper. Kamanda huyo wa zamani pia alikosoa uvamizi unaoendelea wa Ukraine katika mkoa wa Kursk wa Urusi, akielezea kama njama ya kisiasa isiyo na thamani yoyote ya kimkakati ya kijeshi, na alidokeza kuwa operesheni hiyo imeshindwa kuizuia Moscow kupata mafanikio ya kimaeneo katika miezi ya hivi karibuni. Vyombo kadhaa vya habari vya Magharibi pia vimeweza kuwanukuu maafisa na wanajeshi wa Ukraini wakilalamika kuhusu uhaba mkubwa wa wafanyakazi licha ya kuongezeka kwa uhamasishaji wa wanaume wenye umri wa kupigana vitani dhidi ya Urusi.